Halo, halo, halo. Sijasikia wala sijaona hiyo movie. But I want to say something on that, on top of it. Mimi, I don't want something ambayo itaumiza Senior Dave. Let me just speak the reality. Hakuna haja nikudanganye. Kama kitu mbaya, tunasema hiyo kitu live live. Kama kuna kitu nzuri, pia tunai defend the way it is. So what I want to say here is, nimeona ka headline Senior Dave aliandika, he came to kill someone, something like killed. Kwanza Senior Dave, mbona uli change office ya live usiku? Uli change office ya live usiku kwa sababu wale warogi, wale wachawi, wale wanakusumbua kila mara. That's why you change the office. Na kama sahi bado naona unaleta wale wako na nia mbaya na wewe, mimi myself sitakubali na I will not allow that to happen. Tutakwambia kindly stop inviting people who are against you or people who are planning to kill you to your office. Don't invite them, please. I'm requesting you. Kama akona haja na wewe, akuje mchana kwa the old office. Hapo kwa office mpya tunataka vitu nzuri nzuri. Tunataka mtu ambaye ako na nia nzuri na wewe ndio akuje kwa hii ofisi yako. Lakini kama unaleta watu ambayo wako na nia mbaya na wewe kwa ofisi yako hii mpya, wataleta kisirani kwa hiyo ofisi. Mimi nakwambia kama mfuasi wako, nakwambia kama rafiki yangu, nakwambia kama mtu ambayo hataki uingie kwa shida. Kindly please, can you just stop bringing those who are against you in that studio? Kama utanielewa, mambo itakuwa nzuri. Lakini kama hutanielewa, utaanza kuhangaika kwa yale mambo ambayo haistahili hata kidogo I don't want something ambayo inakuangamiza. Senior Dave, my friend, please nakuomba, don't allow those evil people to come to your studio. Don't allow them. Don't allow those people to come to your studio. Please, that's my request. And it's a humble request that I'm requesting you that don't allow those people to come to your studio. Kama utanielewa, naomba unielewe please. Na najua utanielewa. You don't want those. Alafu, how do they know your office? Wamejua ofisi yako aje? So don't allow them to come to your office. That's my request and I hope utanielewa. Sisi kama wafuasi wako tunakuonea huruma sana. We don't want you to get problems. We don't want problems every day to your studio. Kama mtu ambaye umejua mtu ambaye uko na enemy, is your enemy, ama akutakia mazuri, muite pale mchana. Apambane na wewe mchana, lakini usiku la hasha. Hiyo studio ni studio mpya, we don't want kisirani in that studio, please. Allow me to tell you that and allow your eyes to hear that, please. Your ears to hear that. Na usikie kwa makini kabisa that we don't want you to bring strange people to hiyo studio yako. Hiyo studio ni ya watu wazuri wazuri, unaweza sort mambo zako mazuri mazuri. Kama kuna discussion na mtu unamleta kwa hiyo studio. Lakini kama mleta mtu kwa hiyo studio, mtu ambaye is against you, I don't want. Hata Baba Kafue should not know that office. Baba Kafue yenyewe hafai kujua hiyo ofisi. Kama kwa ana haja na wewe akuje mchana pale kwa old office school. Lakini office mpya, let those who are those who want interest with you, or those you know, wale umejua vizuri, they can give you interest, they can support you. Allow only those people. Lakini wale mtu kama Ndolo, mtu kama Mark, mtu kama Mbulu Minyao, who this guy sijui anaitwa Wena Mbucheri, watu kama wale wanakuita conmen, hawa watu don't allow them. Don't allow them to come to your studio. Watu kama this guy Mungu Wangole, Bibi yake Tom. Don't allow those people to come to your studio, please. Hata Anita asikuje kwa hiyo ofisi.